Yusuph Mlela amekuwa akionyesha mambo tofauti tofauti mitandaoni, lakini jambo la kumpa pongezi ni kuwa hata baada ya kupigwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023 siku ya Ijumaa Mikocheni jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Fei Heroes, bado anaonyesha ni jinsi gani yeye ni mtu wa mazoezi na challenge ni kwake ni kawaida. Hayo nimeyashuhudia mwenyewe baada ya kufika eneo ambalo Yusuph Mlela alikuwa anaendelea kufanya kazi ya kushuti series zake. Japo alikataa kuzungumza na mimi, ila aliendelea kufanya shughuli zake kama kawaida na alionyesha kutokuwa na maumivu sehemu yoyote wala utofauti wowote. Yusuph Mlela alijitapa kwa kuomba mechi ya marudiano, maana alisema yeye alimfuata mkali wenu kwenye kickboxing, sasa anamwomba mkali wenu amfate yeye kwenye boxing. Haijatangazwa ni lini, lakini inaonyeshwa dhahiri shahiri kuwa Yusuph Mlela anamaanisha katika hili. Nilipata bahati ya kuzungumza na mmoja kati ya waigizaji ambao anashirikiana nao Yusuph Mlela katika hiyo series ambayo inatengenezwa.
Ila inabidi kila kitu ukipe nafasi yake, kwa sababu ili uweze kukifanya vizuri, kwa sababu ili kitu ukifanya vizuri lazima pia ukipe muda. You have to practice, lazima ukipe muda wa kutosha, kwa sababu kila kitu kinahitaji practice na nini, kitu kama hicho. Hata kwenye sanaa yetu pia uigizaji inahitaji mazoezi. Haijalishi wewe ni mwigizaji mzuri kiasi gani, lakini unatakiwa bado ufanye mazoezi. Mshikaji wangu sana, kwa sababu kama mtu ambaye mnakutana hata nje ya kazi na nini, mna hang out sometimes. So yeah, he's my friend. He's a very good friend of mine. Yeah. Niliona yuko vizuri, lakini mwenzake alimzidi kidogo, tunafikiri ni mazoezi. But he's good. Nafikiri next time atakuja vizuri kabisa. He will come back strong. Namwamini mshikaji.
Mandondo ni mmoja kati ya wasanii ambao alikuwepo katika hiyo location ambayo Yusuph Mlela alikuwa akifanyia hiyo series yake, na yeye alizungumza haya kwa Mlela.
Mandondo ni jina la mtu tu ambayo lilitokea tu nikalipenda, kwa sababu ni jina ambalo nilipenda kutokana na mazingira nilikuwa naishi. Mimi majina yangu naitwa Gideon William Daniel. Unakufua ukaona kipaji chako, kumbe kipaji nilicho nacho. Labda mimi naweza nikaelewa kidogo, lakini kuna watu ambao wanaelewa sana maana ya kipaji ni nini.
Unavyomuona Yusuph Mlela ana kipaji cha ngumi?
Yusuph Mlela kipaji cha ngumi naweza kawa nacho, lakini kutokana na sasa hivi Tanzania jinsi tunapoelekea inaweza ikawa yani ni mmoja wapo wa kipaji hicho, lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Unajua kila mtu na mambo yake. Unaweza kusema kwamba Yusufu anajua kupigana kwa sababu hata yeye sasa hivi umeniuliza sasa kumuona Yusufu anapigana. Ndio maana nikasema kwamba unaweza ukawa na kipaji lakini usijue kwamba una kipaji mbele. Yusufu anaweza akawa na kipaji cha kupigana lakini kilikuwa kijafika. Kwa hiyo tuendelee kuwapa support, next time tutaona mambo mengine tutakayoendelea.
Yusuph Mlela, Mlelandro, mimi nakupa big up bro kwa hayo ambayo unaendelea kutuonyesha. Kikubwa tufahamu kwamba pambano litarudiwa, japokuwa tarehe bado hatujafahamu ni lini kuwa pambano litarudiwa. Mimi ni Giant 255 na hii ni Lokoma TV, na kusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment ili wewe uwe mmoja kati ya sisi.